Fanyika vurugu. Na hapa Mama Bibi, kaa na village elders wako na watu wa nyumba kumi wako, tuhakikishe wale vijana majina imepeanwa, kwa sababu ni watoto wetu, wanajulikana. Wacha sheria ichukue mkondo wake, wale waliodhulumiwa wapate haki yao. Wacha mtu ende aekewe ameharibu mali ya mwingine ya shilingi 500,000, alipe hiyo 500,000, tuone kama atasikia vizuri. Yaani mtu anachuma kwa hali ngumu, wewe uende tu muibie. Tunataka kujiweka katika society aina hiyo mpaka lini? Kesho ni yule, jana ni yule, kesho ni mimi na wewe. Ulioni hilo? Diani haitakuwa Haiti. Tumeelewana vizuri? Diani haitakuwa Haiti. Mambo ni mawili. Edha waache tabia mbovu, waache ujambazi, ama sheria ifuate mkondo wake. Basi watu wanakaa wanafunga biashara yao wakati wanapaswa wafanye biashara. Ijumaa watu walifunga saa 7. Jumamosi watu hawakufanya biashara. Jana ni Sunday, of course watu wanaenda kupumzika. Alafu mtakuja mtasema uchumi ni mbaya. Of course uchumi ni mbaya kwa sababu pesa haizunguki. Uchumi utakuwaje mzuri? Wewe uko na nyumba yako ya kukodisha, unataka mfanyi biashara huyu akulipe rent. Atakulipaje rent wakati amefunga biashara yake siku 5? Hii mahesabu hii hatupigi hii, tunacheza draft tu, lakini hatupigi hii mahesabu. Hii fujo iko na ripple effect na ni nyingi na zitagusa kila mmoja wetu hapa. Tumeelewana vizuri? Kwa hiyo sisi sote tunataka kuishi in a peaceful environment. Ni kweli ama si kweli? Si ni kweli?